Sasa ni Mwarabu yule ni kaumia kawaida. Yule katiwa misumari yule.
Kulikuwa na taarifa zinaeleza kwamba amekuja amenenepa na nini.
Wala sio shida. Ubonge sio shida. Sema katiwa misumari. Weko hivi, mi tabia Simba wanayo. Kama unamwacha mchezaji, mwache aende. Si ndio? So mchezaji umtaki, unaenda unamweka benchi. Manula tulimuonesha hatumtaki, tungemwacha akaondoka zake. Sasa unamweka benchi afu namba yake anadaka mtu mwingine. Sisi hii ni Tanzania bro. Lolote linawezekana. Kuna wengine wanakotoka mjomba mchawi, mjomba mganga. Si mmoja tu anko. Mjomba, ankoli, shughuli imeisha. Ayubu le pale wiki 6. Dabi anadaka nani?
Kwanza tuanzie sehemu moja. Baada tu ya wewe kupata taarifa ya kwamba kiingilio ama gharama ya usafiri kwa wewe shabiki wa Simba itakuwa ni jezi ili upande treni ya mwendokasi kuelekea Morogoro Mikumi kwenye uzinduzi wa tukio. Kwanza wewe ulipokeaje hiyo? Tukiacha na hiyo ya kwanza, lakini la pili tutazungumzia namna ulivyoshuhudia wewe mwenyewe zile harakati za usafiri mpaka kufika Morogoro, namna tulivyoondoka pale stesheni, movement za watu na nini, lakini pia kumekuwa na malalamiko ya watu ambao waliachwa pale. Kulikuwa na mambo mengi sana. Lakini sasa mimi siwezi nikalizungumzia, uzungumze wewe kama shabiki. Kwanza tuanzie hapa, baada tu ya kupewa taarifa kwamba ili upande treni ya mwendokasi SGR mpaka Morogoro ni jezi, ulipata picha gani?
Kwanza nilipopokea hiyo taarifa kwamba mashabiki wanahitajika, kwanza katika picha yangu niliamini kuna watu ambao washaandaliwa wa kwenda. Umeelewa?
Yaani unamaanisha nini yani?
Yaani nilijua tu kabisa Chiko na Ahmed Ally kuna watu wao ambao walikuwa washawapanga, wakina King Faida, wakina Vigoma Vigoma wale si wanani. Unajua Wazalamu na wanani hawa Makonde ni karibu sana, mila ni watu wa ngoma ngoma. Kwa nikajua tu kabisa watu wa Vigoma watapewa nafasi kubwa kuliko mashabiki. Unajua unapotangaza swala kama lile, ilipaswa usiangalie sura, aliyewahi apewe. Lakini unavotangaza vile alafu unaandaa watu wako kwamba hawa ndio wataondoka. Ukiangalia wale mashabiki walioenda pale walilalamika kwamba Chiko alikuwa anaturuka sisi, anaenda kuwapa ukuli, anatuacha sisi, anaenda kuwapa watu kuli. Ina maana wale watu wanaoenda walikuwa tayari washafanyaje? Washajulikana. Kwa ina maana Chiko alichokifanya ni kama ujanja ujanja. Lakini ukiangalia zile tiketi alivyozigawa, ina maana tayari watu wa kwenda walikuwa tayari anawajua. Kwa hiyo kilichotokea ndio kitu kama hicho. Zile tiketi waligawa kwa kujuana, na ndio maana mimi Mchome nikasema ya nini mie kwenda kujitia aibu kukaa foleni afu unanyimwa tiketi. Umeelewa? Wale watu walikuwa washapangwa muda kwamba behewa litakuwa na watu wangapi na ni watu wangapi ambao watakaofanyaje, watakaoenda kwenye nini, kwenye hilo sakata.
Sasa wewe uliona kwamba ubakie nyumbani wakati umeambiwa ukivaa tu jezi unasafiri?
Niliamini kwamba siwezi kupata. Unajua Yanga ashafanyaga shughuli kama ile. Lakini Yanga kupunguza wingi wa watu, kila mtu alikata tiketi yake. Yaani Yanga kupunguza foleni, kila mtu alikata tiketi yake na kila mtu alienda kwa hela yake. Na mabehewa alijaa. Hata Simba angetangaza vile. Kwa sababu gani? Unatengeneza chuki baina ya mashabiki kwamba hawa ni bora, hawa sio bora. Unaangalia sura. Tumpe huyu, tumpe huyu, tusimpe huyu. Hiyo sio nzuri katika mpira, haileti picha nzuri kabisa. Umeelewa?
Sasa ngoja tuzungumze kidogo. Maana yake wanasema linalosemwa lipo na kama alipo basi ndio hivi lipo laja. Lazima tulizungumze kwa sababu lipo. Unadhani kwa nini wao uongozi wa Simba, kwa maana ya kwamba tumzungumze kama Ahmed Chiko kama unavyomsema, kwa nini waliamua kuwatangazia mashabiki kwamba ili upande treni ya SGR wewe shabiki wa Simba kwenda kushuhudia hilo tukio la uzinduzi wa jezi Mikumi, basi tiketi yako wewe uvae tu jezi ya mnyama, wakati walikuwa wanatambua kabisa kwamba wana kundi maalum ambalo ndilo litakalo kwenda kutokana na bajeti ilivyo au namna walivyoandaa utaratibu. Sasa kwa nini wewe labda unadhani kwa nini waliamua kusema jamani njooni wana Simba na watu wakaitika? Watu waliitika, lakini
Ni mambo ya kuiga na ni mambo ya kujikosha. Shanisoma. Yaani ndio maana mimi nasemaga kama Simba ilitoa hela za zile tiketi, kuna uwezekano zile tiketi zilipigwa. Yaani hela iliyotoka na zilizokatwa ilikuwa tofauti, kwa sababu huwezi kukodi behewa tatu afu wakaenda watu wote wale nje wakabaki.
Bewa inakula watu wengi, ni zaidi ya watu 200.
Hem, subiri. Kwa sababu sisi tuliondoka na treni tukaenda, ila nyuma huko kwa nyinyi ambao mlibaki sasa station, umati wa watu ulikuwa.
Watu walikuwa ni wengi. Watu walialikwa ni wengi, watu waliitwa wakaitika. Sasa wewe unaalika vipi watu wakati una uhakika kabisa kwamba mfuko wangu hautoshi? Unajua kabisa Simba haina hela. Kwa nini utoke na kipaza ukatangazie watu waje? Ungewatangazia waje na tiketi zao. Kwamba jamani njoeni na tiketi zenu. Kisha kuja na tiketi zenu. Ushanielewa vizuri? Fresh fresh. Lakini watu wanakuja na tiketi, unatangazia tiketi bure jezi. Watu wanakuja. Wakishakuja mnachagua watu 5, 10, 20, wewe mpiga kigoma, wewe mpiga tarumbeta, si wewe mpiga hivi, wewe hivi, twende. Sio poa. Unaenda kumpa tiketi ya mtu kama Mwijaku. Mwijaku tangu lini ulimuona kwenye swala la Simba? Lini? Mwijaku lini ameenda kwenye swala la Simba? Unamnyima shabiki, unaenda kumpa Mwijaku.
Ngoja kwanza mtu tuweke sawa hapo. Unazungumzia kwamba kwa nini tiketi alinyimwa shabiki akapewa Mwijaku? Yaani una hilo unalifafanua vipi? Yaani kwamba unamaanisha nini?
Asi nimekwambia tiketi zilikuwa zina watu washapangwa, kwa sababu kama angekuwa anapewa mashabiki, Mwijaku sio mshabiki. Wewe Mwijaku umemwona lini uwanjani?
Yaani unazungumzia shabiki ambaye anahudhuria kila mechi ya Simba.
Ndio maana ya shabiki eti kwa uwanjani mfia timu. Wewe Mwijaku akivaa jezi ya Simba anajishuti. Ana content ya kuposti ndo anavaa jezi ya Simba. Unamnyima shabiki, unaenda kumpa yule. Nani sisi? Ujinga. Mashabiki wako pale unawakasirisha. Alafu Jumapili wewe una jambo lako, una Simba Day. Unadhani hao watu wa Simba Day wanatoka wapi? Si ndio wao waliowakasirisha? Wavunja kuni. Wavunja kuni waliowakasirisha ndio walipa tiketi wakajaze uwanja. Unaona unaacha umati kama ulikuwa huna uwezo wa kuwalipia, kuna haja gani ya kujifaharisha? Kujitangaza mbele za watu? Acha tu.
Kwa unataka kuzungumzia kwamba ina maana wale mashabiki waliobaki pale nje station ndio hawa pia ambao wanategemewa kuja kuingia kwenye tamasha la Simba Day na lile jambo halijawafurahisha.
Ogopa mtu kaamka saa 10, saa 10 na unajua hadi pale ufike saa 12 kama sisi tunakaa mbali, lazima uamke saa 9, saa 10 ili uweze kuwahi. Mtu kakatisha usingizi wake, anaenda kule anaona tiketi ananyimwa yeye, anapewa huyu, inauma. Alafu saa nyingine huyu kaja nyuma yake. Watu wamekesha pale, inauma Chidi. Tuzungumze ukweli, hivi vitu so fair. Ila kwa kuwa ni klabu ya kwao wanaamua wanachokitaka. Kwa sisi mashabiki wanatukosea. Fanya kitu ambacho shabiki ndo mchezaji wa 12, ukimkasirisha huyu mtu akisusa. Mwaka jana tumeongoza kwa mapato. Mwijaku kachangia shilingi ngapi kwenye yale mapato ya uwanjani? Si wale wale mashabiki walioachwa pale nje. Imeniuma sana mwana. Inauma. Kuna mashabiki waliochukuliwa hawalipagi tiketi za uwanjani. Wanaingia bure.
Staff.
Wana ile Simba Family si nini zile wanapewa tiketi za bure. Ndio wamechukuliwa hao wamepelekwa Morogoro. Inaboa. Yule King Faida akienda pale kwenye mechi analipa shilingi ngapi? Na kigoma chake sasa anaingia bure yule kikundi cha hamasa. Sasa baadaye ubebe hao mashabiki ambao wanaenda kukuingizia hela, unaacha mashabiki, unachukua watu wa bure ndio akabebe zile nani. Ni miayusho.
Sawa. Sasa kuelekea wiki ya Simba sasa ambapo ndio shughuli inakwenda kufanyika. Kwanza unatazama mvuto huu wa msimu huu, yani utofauti wa uzinduzi huu wa msimu huu, namna ambavyo Simba Day itakavyokuwa kwa msimu huu na misimu mingine, utofauti wake labda.
Wanasimba ni watu wa burudani. Na wanasimba ni watu wanaoipenda timu yao. Sisi mashabiki tuna uwezo wa kuujaza ule uwanja. Watu uwanja ni mdogo sana, watu 60,000 sio wengi. Kwa hiyo wafanye hamasa, wasifanye hamasa, sisi watutangazie tu tarehe fulani watatukuta uwanjani. Tutaenda, ile ni timu yetu. Kwa sababu wale wote ni wafanyakazi, sisi ndio wenye timu. Ahmed Ally ni mwajiriwa, wala kina Chiko wote ni waajiriwa wale wa Simba. Sisi ndo afya timu, sisi ndo tusababisha wale walipwe mishahara. Ushanisoma kosi tutaenda. Yaani Simba Day itakuwaje, itakuwaje, lazima tuende na tukasherehekee na tutashangilia. Na itakuwa nzuri. Naamini kabisa wana Simba hatuwezi kuikataa timu yetu hivyo.
Sawa, mlicheza mchezo wa kirafiki maandalizi ya msimu. Ingawa hatukushuhudia moja kwa moja huo mchezo, lakini tulipata hata angalau picha na baadhi ya matukio hata ya dakika moja kwa namna mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa. Kwa uchache sana namna ulivyotazama timu yako, lakini pia mnaelekea kwenye ufunguzi wa ligi, manake tarehe 8 mna mechi na mtani wenu Yanga.
Unajua kila ligi duniani ina ligi kuu na ligi daraja la pili. Tafsiri yake wale wa ligi kuu ni wakubwa, au wa ligi ya daraja la pili ni wadogo wanaokua. Na anayefanya vizuri ligi daraja la pili anapandishwa kuwa mchezaji wa ligi kuu. I mean mshindi wa kwanza na wa pili. Mshindi wa tatu anakuja kucheza playoff, si ndio? Kwa wale ile timu tuliocheza nao sisi hata playoff haipo. Iko daraja la pili lakini nafasi ya 11, na maana ni wauza kahawa mtaani hao.
Yaani wapo ligi daraja la pili lakini
Nafasi ya 11 na zile ni timu za mtaani. Yaani kikundi cha watu mtaani wanatengeneza timu, wanakisajili, wanaanza ngazi ya mkoa, wakishinda wanaenda ligi daraja la pili. Ndio wale pale wauza alkasusu kabisa wale. Wachezaji wana vitambi. Timu hiyo kwenda kujipima. Sema kocha ameangalia timu ambayo itaenda kuwapa morali wachezaji wetu. Timu ambayo itaenda kuwapa hamasa wachezaji wetu. Timu ambayo hata tukifungwa wachezaji wataona fair. Kwa sababu angetafuta timu ngumu, Simba angepigwa, tayari wale wachezaji wangetoka mchezoni. Wangejiona soja mitandao ya kibongo. Tungewa clash sana. Lakini tutafuta timu ambayo itaenda kuwapamsha. Ndio pale mazoezini unaenda kufanya mazoezi na Mandonga, alafu mechi unakutana na Tyson Fury mwamba mwenyewe. Mazoezi unaenda kukutana na timu daraja la pili, mechi utana na Young Africans. Anakubabua za kutosha. Anakubabua za kutosha. Alafu tunaanza kupoteana. This time goalkeeper kaumia. Tunambembeleza Manula. Akidaka dabi, tukipigwa tena goli 5 tutasema hili ni duka kauza.
Goli paka mia kwa maana ya golikipa gani?
Ayubu Lakledi
Ayubu majeruhi.
majeruhi wiki 6 inasemekana. Sina taarifa rasmi, lakini wiki 6 yuko benchi. Na kuna uwezekano ule golikipa kalogwa.
Mwarabu.
Ikapigwa misumari ya kutosha. Sasa ni Mwarabu yule ni kaumia kawaida. Yule katiwa misumari yule.
Kulikuwa na taarifa zinaeleza kwamba amekuja amenenepa na nini.
Wala sio shida. Ubonge sio shida. Sema katiwa misumari. Weko hivi, mi tabia Simba wanayo. Kama unamwacha mchezaji, mwache aende. Si ndio? So mchezaji umtaki, unaenda unamweka benchi. Manula tulimuonesha hatumtaki, tungemwacha akaondoka zake. Sasa unamweka benchi afu namba yake anadaka mtu mwingine. Sisi hii ni Tanzania bro. Lolote linawezekana. Kuna wengine wanakotoka mjomba mchawi, mjomba mganga. Si mmoja tu anko. Mjomba, ankoli, shughuli imeisha. Ayubu le pale wiki 6. Dabi anadaka nani? Alisali mgolikipa wa kutokea na kuna VAR, inakuwaje? So wanataka tuzalilike? Aibu. Aibu mzee. Ndio ile hatuji tena. Mimi sikufichi, kama kuna kanuni itakayopelekea Simba watengue hii mechi waifate. Kama kuna kifungu chochote ambacho kinaweza kuleta mgogoro gogoro, wasicheze uwanjani, tusiende tujitahidi tulifanye hilo swala kabisa.
Sawa, hem tuangalie sasa watu ambao mnakwenda kucheza nao kwa maana ya inaelezwa APR ya Rwanda ndio waalikwa. Unavyodhani ni kipimo sahihi kwenu?
Ndege wafana nao ndo wanaruka pamoja. APR ya Rwanda na Simba ni marafiki. Si ndio Onana katoka huko? Onana katoka APR ya Rwanda. Ina maana Onana kama ana kiwango kile alichotuonesha Msimbazi na katoka APR na alikuwa MVP, hiyo ligi ni dhaifu. Onana kaja Simba amekuwa na dakika 20 30. Alafu unaita hiyo timu ndo kacheze nayo. Ina maana Simba ametafuta ndege anaofanana nao ndo anaoruka mtimu mmoja. APR ni timu ndogo sana ukilinganisha na profile ya Simba. APR hata nafasi sidhani kama hata 30 imo Afrika. Wakati Simba uko pale juu kwenye top 10. Tafuta mtu wa juu yako kajipime naye ubavu, unaogopa usiharibiwe shughuli. Kwa hiyo tumetafuta timu ambayo tuna uwezo wa kuinyanyasa au tukatoka nao sare. Ndio maana tukaona APR. Lakini APR sio mpinzani kabisa wa Simba. Na wala hawezi kuonesha kipimo sahihi cha wachezaji wa Simba bado.